Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ahibati fillah, tukiendelea na sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa iliyopita tuliangazia ndoa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Hafsa binti Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Na Hafsa tukaangazia kisa iliyotokezea na tukaangazia pia namna ndoa ilivyotokezea. Pia tukaweza kuangazia nukta muhimu ya Hafsa kupewa talaka na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tukafafanua vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alimrudia na alipewa mwongozo na Jibril alayhi salam. Jibril alipokuja akamwambia usimpatie talaka Hafsa, na kama umempa talaka, afwan, alimwambia mrudie, raji'ha, umempa talaka lakini mrudie. Tukaangazia katika darsa iliyopita ni njia gani waweza kumrudisha mke wako baada ya kumpa talaka kama bado ni ya kwanza au ya pili. Ikiwa ni ya tatu hakuna kurudi, lakini ikiwa ni ya kwanza au ya pili utamrudia. Tukasema imma kwa kumwambia nimekurudia, au watu wengine wasema raja'tu, na wengine au kwa njia nyingine ni kwenda kulala naye. Ukifanya tendo la ndoa na huyo mwanamke ambaye umempa talaka, tayari inakuwa ushamrudia, ikiwa wakati wake wa idda haijaisha. Leo tutaangazia ndoa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Ummu almu'minin Zainab binti Khuzaima. Na Zainab binti Khuzaima atakuwa ni mke wa tano wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam mke wake wa kwanza alikuwa ni Khadija. Alipokufa Khadija, na Khadija hakuwa na mke mwenza. Alipokufa Khadija radhiyallahu anha, akaolewa Saudata binti Zam'a. Na Sauda alikuwa ni mtu mzima, na katika hali yake ya utu uzima akawa amekaribia miaka 70, na aliishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wote waliishi baada yake isipokuwa nani? Nani alikufa kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam? Khadija. Na nani mwingine? Na huyu Zainab binti Khuzaima. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazika wake zake wawili kabla yake. Tunamjua Khadija vizuri, lakini pia huyu ambaye tutakayemwangazia leo Zainab binti Khuzaima alikufa kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alimswalia akamzika katika Baqi. Na Zainab binti Khuzaima aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 30 peke yake. Alikuwa na umri wa miaka 30. Tofauti na Khadija, alipokufa Khadija alikuwa na umri wa miaka 65. Miaka 65. Naam. Tayib, ala tartib wake ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaoa, wa kwanza alikuwa ni Khadija. Akafa, akamzika na kumswalia, na akamzika Makka, na kaburi lake mpaka sasa yuko Makka. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuko na binti yake Umm Kulthum, ndo mwenye kumfanyia kila kitu, kumfulia na nini, kwa sababu Umm Kulthum alikuwa pamoja na mamake alipopewa talaka na mmoja katika watoto wa Abi Lahab. Kisha akaja mwanamke wa khairi akamwambia Rasulullah, huwezi kukaa hivi bila mke, waonaje tukuozeshe? Mtume sallam akasema, mtaniozesha nani? Mtampata nani? Akaambiwa Saudata binti Zam'a. Basi Mtume sallam akamuoa. Alipomuoa akaishi naye muda mrefu, Lakini Sauda alikuwa ni mtu mzima sana, miaka 60, mpaka ulama wengine wanasema alikuwa na miaka 70 alipokuwa Madina pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizunguka katika wake zake 9 kwa wakati mmoja. Sasa Sauda radhiallahu anha haiwezi kumhudumia Mtume vile wenzake wanavyomhudumia, kwa sababu mtu akifika miaka 60 au 70 anakuwa kidogo hana ile nishati. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na afya, usiku ataka kulala na mke wake, na Sauda anaona atamkosesha Mtume haki yake. Akasema, ya Rasulullah, mimi nimezeeka, lakini usinipe talaka wala usiniache, nataka niwe mke wako katika janna, lakini maadamu siwezi na nimekuwa mtu mzima na siwezi kukupa haki yako vile inavyotakikana na siwezi kukuhudumia vile inavyotakikana, usiku wangu mimi natoa sadaka. Ile usiku ungekuja kwangu, wewe nenda kwa Aisha radhiallahu anha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake 9, kila mmoja alikuwa na usiku moja moja moja, isipokuwa Aisha alikuwa na usiku ngapi? Mbili, yake na ya nani? Ya Sauda. Japokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku akiswali asr, baada salati al-asr, alikuwa akiwapitia wake zake wote akienda kuwajulia hali. Na usiku akiswali isha alikuwa akiwakusanya wake zake wote wanakula asha pamoja, kisha wote anaenda anabakia kwa nyumba ya yule ambaye analala naye usiku huo. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapitia wake zake kila siku mara mbili, baada al-asr na baada al-isha, akila asha pamoja na wao. Sasa Sauda binti Zam'a radhiallahu anha akawa haezi, akaona atamkosesha Mtume sallallahu alaihi wasallam haki yake, akamwambia Rasulullah, mimi ni mtu mzima, naomba usije usiku kwangu kwa sababu sitaki nikukoseshe haki yako na sitakuhudumia unavyotaka. Usiku wangu nampatia Aisha, lakini usiniache, usinipe talaka, nataka niwe pamoja na wewe wapi? Janna. Huu ndo mke wa nani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wa pili. Watatu ni Aisha radhiallahu anha. Na Aisha ndo binti au mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa mdogo zaidi, na ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aliyekuwa bikra. Wengine wote walikuwa washaolewa kabla hapo, walikuwa wameachika ama waume zao wamekufa. Kisha baada Aisha, na Aisha radhiallahu anha aliishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka takriban 30 mpaka 40. Na Aisha radhiallahu anha alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka 18, she was 18. Na wake zake Mtume haturuhusiwi kuwaoa, ni mama zetu. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Al-Ahzab, wa azwajuhu ummahatukum, na wake zake Mtume ni mama zenu. Ndio maana sisi tunasema ummul mu'minin, mama ya waumini. Kwa hivyo mke wa tatu alikuwa ni nani? Tuko pamoja? Mke wa nne ni yule ambaye tulimzungumzia jana katika darsa ya jana ya sira, darsa iliyopita. Ni nani? Hafsa binti Umar bin al-Khattab. Wanne. Sasa ikiwa Khadijata binti Khuwailid ummi almu'minin, Khadijata binti al-Khuwailid, wa pili ummi almu'minin Saudata binti Zam'a, watatu ummi almu'minin Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq, mtoto wa Abi Bakr as-Siddiq. Mke wa nne ni Hafsa binti Umar bin al-Khattab. Mke wa tano ni huyu ambaye tunayemwangazia sasa, Zainab binti Khuzaima. Na tutakuwa tukikumbushana kila tukizungumzia ndoa, kwa sababu baada ya Zainab atakuja Ummi Salama, atakuja na Zainab tutamwangazia Zainab. Zainab yeye na dadake waliolewa wote na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tamueleza dadake ni Maimuna. Zainab huyu Dada yake ni Maimuna. Baada yeye kufa, Mtume sallam akamuoa dada yake Maimuna. Na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tuwaoe dada wawili kwa pamoja, wantajma al-ukhtayn illa ma qad salaf, kukusanya wasichana wawili, madada wawili kwa wakati mmoja. Imma mmoja ikiwa amekufa wa kwanza, waweza kumwoa wa pili, au ikiwa umemwacha wa kwanza waweza kumwoa wa pili. Sasa Zainab binti Khuzaima, kuna nukta muhimu nataka niangazie. Mwanzo jina lake ni Ummi al-Mu'minin Zainab binti Khuzaima ibn al-Harith ibn Abdullah ibn Amr ibn Abd Manaf ibn Hilal ibn Amr ibn Sa'sa' al-Hilaliya. Na Zainab na Maimuna, Ummi al-Mu'minin Maimuna, ni mandugu, lakini kwa upande wa mama, si kwa upande wa baba. Mama yao ni mmoja. Mandugu upande wa mama. Mama alikuwa ameolewa, kisha baada hapo akaolewa na mume mwingine, akawa amezalia, kila mume amezalia watoto wawili wa kike. Now imagine huyo mama alivyokuwa na bahati, msichana wake Zainab anaolewa na nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya Zainab kufa, msichana wake Maimuna aja kuolewa na nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunajua kisa ya Dhunnurain, alikuwa na nuru mbili, aliyepewa wasichana wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman alimwoa Ruqayya, kisha baadaye akamwoa Umm Kulthum. Lakini Zainab na Maimuna ni mandugu kwa mama. Na kwa nini Mtume alioa dada wawili? Kwa sababu Zainab alipokufa baadaye akamwoa Maimuna binti al-Harith al-Hilaliya. Na Zainab alikuwa hata kabla Uislamu alikuwa akijulikana kwa ukarimu. Hata kabla kuwa Mwislamu alikuwa akijulikana kwa ukarimu, alikuwa akipenda masakini, wanyonge. Ndio maana katika jina yake anajulikana Ummul Mu'minin, pia alikuwa akiitwa Ummul Masakin, mama wa maskini. Ulama wanasema luqibat Ummul Mu'minin Zainab binti Khuzaima radhiyallahu anha fil jahiliya bi Ummul Masakin. Kabla Uislamu, kabla yeye kuwa Muislamu alikuwa akiitwa mama wa masakin. Wadhālika likathrati it'amiha almasakin wa atfiha alayhim, alikuwa akipenda kuwalisha watu ambao hawana chakula masakin, wa atfiha alaihim, na alikuwa ana huruma na ni mpole kwa masakin. Fakanat atufatan ala alfuqarai walmasakin wa harisatan ala it'amihim, alikuwa ni mpole na alikuwa na huruma na masakini na mafukara. Maskini ni yule ambaye haezi kutimiza haja zake, hata akipata mshahara haimtoshi. Na fakir ni yule ambaye hatimizi haja zake wala hata 50% hafikishi. Tofauti ya maskini na fakir. Na huyu Ummul Mu'minin alikuwa na tabia hii kabla kuwa Mwislamu, na katika sifa zake nzuri alikuwa akijulikana kama Ummul Masakin. Kabla hajaitwa Ummul Mu'minin alikuwa akiitwa Ummul Masakin. Faida mbili. Faida ya kwanza, kwa nini aliitwa Ummul Masakin? Kwa sababu ya kulisha maskini. Na katika njia bora waweza kumsaidia maskini ni kumlisha. Usiwahi kuacha mtu na njaa abadan. Mtu aweza kumwambia siwezi kukusaidia na fees, siwezi kukusaidia na hii, lakini usiwahi kuacha mtu na njaa ever ever, usiwahi. Kwa nini? Kwa sababu katika sifa watu wa janna, Allah alipotaja watu wanapoingia peponi, katika sifa zao wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi llah, nawakilisha maskin si kwa ajili ya selfie wala si kwa ajili ya social media, la, innama nut'imukum liwajhi llah, tuwafanya kwa ajili ya kumridhisha Allah. Kisha Wanaambia wale maskini, la nuridu minkum jazaan wala shukur, wala hatungojei asante kutoka kwenu wala shukrani, hatungojei. Mutushukuru musipotushukuru, sisi hatuwalishi ili mutuambie shukran, japokuwa inapendekezwa na ni lazima uambie mtu shukran, lakini hata musipotuambia shukran wala asante bado tutawapatia. Na hii ni tambihi kwa mtu yeyote ambaye anayesaidia mtu, asema yule hata hana shukrani, hata asante pia hana. Mtu asipokuambia shukran, wewe usingojee. Katika sifa ya watu wa janna hawaongojei shukrani kutoka mtu. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu ya kutaka kuokolewa na adhabu siku ya Kiyama na waingizwe janna. Maashara almuslimin, kwa hivyo faida tunayopata katika njia nzuri ya kuingia peponi ni kulisha maskini. Na usipomlisha mtu na una uwezo wa kumlisha, je, kuna makosa gani umefanya? Hadithi hii isikize kwa umakinifu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atamsimamisha mja siku ya Kiyama, na siku zote tutasimama mbele ya Allah, na watu wataitwa mmoja mmoja. Kisha mja atakuja ataitwa fulani ibn fulani, njoo sasa, imefika wakati wako ufanyiwe hisabu. Tumomba Allah tusifanyie sahali siku hiyo. Kisha yule mja ataanza kuulizwa maswali na Allah. Katika maswali ambayo atakaulizwa, abdi ju'tu falam tut'imni, mja wangu ulipokuwa duniani nilikuwa na njaa wala hukunilisha. Yule mja anashtuka anasema, ya Rab, vipi wewe unakuwa na njaa na wewe ndo Mola wa walimwengu na wewe ndo mwenye kumiliki kila kitu, wa anta rabbul alamin. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu atamwambia, mja wangu, siku fulani sehemu fulani ulimuona mja wangu hana chakula na ulikuwa na uwezo wa kumlisha, lakini uliamua kumpuuza, na lau ungemlisha ni kana kwamba umepata radhi zangu. Ungemlisha huyu mja maskini, basi ni kana kwamba umesimama na mimi, na mimi ungepata radhi zangu siku hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomleta maskini mbele yako, si ati kwamba hazina yake imeisha ama Mwenyezi Mungu hana cha kumpatia. Mwenyezi Mungu anamjalia huyu awe ni mtihani kwako kuangalia kama utamlisha ama hutamlisha. Ikhwani fillah, swali zito. Sasa saa zingine shetani anaweza kukushawishi akakwambia huyu labda anasema uongo, ama nikimpatia pesa ataenda kununua sigara au drugs au miraa. Kama unaona ni hivyo, wewe mpeleke dukani, mwambie chukua maziwa, wasikia njaa, chukua maziwa, chukua mkate, chukua hivi, alafu ulipe. Lakini mu'min haachi mtu na njaa kabisa kabisa. Kisha sema Mtume sallam, abdi maridtu falam tazurni, mja wangu nilikuwa mgonjwa wala hukuja kunijulia wala hukunifanyia ziara. Yule mja ashtuka asema, ya Rab, vipi uwe mgonjwa na wewe ndo anta rabbul alamin, na wewe ndo Mola wa walimwengu. Kisha Mtume sallam asema, Allah atamwambia, kulikuwa na mja wangu fulani ibn fulani na ulipata habari zake ni mgonjwa, wala hukumfanyia ziara. Ungemzuru ni kama ambayo umekuja kwangu, ungepata radhi zangu. Yani bimaana ungepata radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, sifa hii nzuri ya kulisha maskini, sifa hii nzuri ya kulisha maskini, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpenda sana. Sifa hii ya huruma na kulisha maskini na kuwa na huruma na masakini, yeye alipofiliwa na mume wake, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nataka nikuoe.
Sifa nzuri, sio? Ahsant. Tayib, ilikuwaje mpaka akaolewa Zainab binti Khuzaima? Zainab binti Khuzaima, ulama wamekhtalifiana. Mwanzo alikuwa ameolewa na mwanamume ambaye hakuwa Mwislamu kwa sababu da'wa ilikuwa haijamfikia. Kisha akaachwa, akapewa talaka. Alipoachwa akaolewa na Tufail ibn Harith ambaye aliuawa katika vita vya Badr. Wengine wakasema la, aliolewa na Abdullah ibn Jahsh aliyeuawa katika vita vya Uhud. Fatazawaj, baada hapo Tufail ibn al-Harith, afwan, Tufail ibn al-Harith alikuwa mume wake wa kwanza, akampa talaka akamwacha. Baadaye akaja akaolewa na Ubaidata ibn al-Harith, ndugu yake Tufail ibn al-Harith, na wote wakawa ni Waislamu. Na Ubaidata ibn al-Harith ndo alikuwa mume wake wa pili, lakini aliuawa katika vita vya Badr. Ikawa Zainab binti Khuzaima, binti mwenye umri wa miaka 30, mume wake wa kwanza alimwacha, akaolewa na ndugu yake yule mume Abdullah Ubaidata ibn al-Harith. Kisha walipokuwa Waislamu wakaenda pamoja katika vita vya Badr. Zainab akawa yuwahudumia wagonjwa, na huku bila yeye kujua mume wake Ubaida ibn al-Harith alikufa katika vita vya Badr. Akawa armala, akawa ni mwanamke mjane wahida, akiwa peke yake, miaka 30, hana mume, ameachwa, mume wake amekufa katika vita vya Badr, na pia hakujaliwa kupata mtoto, hakuwa na mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam na alipoona sifa zake na hali yake vile alivyo, na kando na hayo alikuwa na tabia, alikuwa na huruma na masakini, akilisha maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam khatabaha, alienda akapeleka posa, akamwambia utanikubali mimi kama mume wako? Akakubali, akasema naam ya Rasulullah, naridhia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapeleka posa, akapatiana mahari, akamuoa kwa nikah. Na huu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa mwezi wa Ramadhan. Baina yeye na Hafsa wamepishana mwezi mmoja peke yake. Hafsa ameolewa mwezi wa Shaaban, Hafsa ameolewa mwezi wa Shaaban mwaka wa 3 wa Hijra. Baada ya mwezi mmoja Ramadhani ilipoingia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwoa nani? Akamwoa Zainab binti Khuzaima. Hakukaa muda mrefu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikaa kwa muda, ulama wengine walisema walikaa kwa muda miezi miwili peke yake akafa. Wengine wakasema la, walikaa kwa muda miezi mitatu. Wengine wakasema la, walikaa kwa muda miezi 8, hawakumaliza mwaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zainab binti Khuzaima akawa ni mke wake wa tano. Na ikawa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wanawake wanne kwa mara moja. Basi huyu Zainab binti Khuzaima Umm al-Mu'minin radhiyallahu anha, ulama wanasema alikufa mwezi wa shahri Rabiul Awwal katika mwaka wa 4. Kwa hivyo wengine wakasema aliishi kwa muda miezi 8 pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wote walikubaliana, ulama wamekubaliana hakufikisha mwaka. After few months Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kufiliwa mwaka wa 4 wa hijra na mkewe. Na umri wake wanasema wakana tablughu min al-umri anadhak ma yuqaribu 30 sana. Alikufa binti huyu au alikufa mama yetu mu'min akiwa ni binti mdogo miaka 30. Na waqad dufinat fil Baqi', na Mtume sallallahu alayhi wasallam Akaenda akamswalia, akawa ni mwenye kumzika katika Baqi' al-Gharqad. Al-Baqi' ni sehemu ambapo masahaba walipokufa katika mji wa Madina walikuwa wakifanya nini? Wakizikwa pale. Huyu ndo Ummul Mu'minin. Asema Imam Az-Zuhri, lam talbuth inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa yasiran wa tuwfiyat bil Madina wan nabiy sallallahu alayhi wasallam hayy wa qad makathat inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam 8 ashhur wa qila shahrayn wa qila thalatha. Al-Imam Zuhri asema hakukaa muda mrefu, lam talbuth, hakukaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam illa yasiran, illa kwa muda mchache. Watuwufiyat bil Madina, na akafa katika mji wa Madina. Wa nabii sallallahu alayhi wasallam hai, na mtume alikuwa hai alipokufa Zainab bint Khuzaima. Waqad makathat, na alikuwa inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam 8 ashhur, miezi 8 peke yake. Waqila, ulama wengine wakasema shahrain, alikuwa miezi miwili peke yake pamoja na mtume. Waqila thalatha, alikuwa miezi mitatu pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana ulama wanasema lidha tuaddu sirataha faqiratun bil ma'lumat wa tafasil al kathira. Ndio maana ulama watakapomzungumzia Zainab binti Khuzaima hawana information nyingi juu yake, hawana maalumat nyingi. Tukimzungumzia Aisha tuna visa vingi, tukizungumzia Ummul Mu'minin Khadija mambo mingi, lakini yeye alikaa miezi mitatu peke yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akafa. Na ndio maana darasa yetu ya leo ni fupi, itaishia hapa. Ndio maana darasa yetu ni fupi, itaishia hapa. Ila kuna nukta moja muhimu nataka niangazie. Ummul Mu'minin Zainab radhiallahu anha, mume wake wa kwanza si Mwislamu, akamwacha. Mume wake wa pili akafa, Ubaidata ibn al-Harith alikufa katika vita vya Badr. Mume wake wa tatu ni nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At-Tufail tuweza kusema labda si Mwislamu, sio? Lakini Ubaida ibn al-Harith ni shahid, aliuawa katika vita vya Badr. Na katika masahabi bora zaidi ni wale ambao walihudhuria katika vita vya Badr. Na jihad bora zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vita vya Badr. Na shahid bora zaidi atakuwa ni shahid aliyokufa katika vita vya Badr. Kisha akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni an-nabii. Na waumini wakiingia janna wanakuwa pamoja ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan annabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Katika janna tutakuwa pamoja na mitume, tutakuwa pamoja na siddiqin, tutakuwa pamoja na shuhada, tutakuwa pamoja na salihin. Sasa Zainab binti Khuzaima akiingia janna, nani ndo atakuwa mume wake? Wamtetea mtume wako, sio? Asema Nabii Muhammad amtetea mtume wake, lazima ulete hoja. Tayib, tuseme kuna nukta muhimu. Ikiwa mwanamke aliolewa na waume kadhaa na wale waume hawakumwacha, walikufa ikiwa wako pamoja. Mathalan, mwanamke ameolewa na mume wake wa kwanza, yule mume wake akafa akamzika, alipomaliza akaja akaolewa na mume wa pili, kisha wakaishi pamoja, mume wa pili akafa akamzika, alafu baadaye yule mke akafa. Huyo mke alikuwa duniani na wanaume wangapi? Wawili. Sasa akiingia janna, kabla hatujakuja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akiingia janna, nani ndo atakuwa ndo mume wake katika janna? Wa kwanza. First come first serve. Kufa bila bibi. Tayib, as-sahih ni kwamba ulama wamesema kauli mbili.
Mume wake wa mwisho ndo atakuwa ndo mume wake katika janna, mume wake wa mwisho. Ndo maana baadhi ya watu wema salihin walipokuwa katika sakarati al-maut walikuwa wakiambia wake zao, ili tuwe janna usiolewe baada yangu, kwa sababu mume wake wa mwisho ndo atakuwa pamoja naye janna. Akamwambia nakupenda, nataka tuwe pamoja katika janna, kwa hivyo ukiletewa posa usikubali. Kweli? Naam, si ubakhili. Mtu atakuwa pamoja naye janna. So kauli ya kwanza ni kwamba yule mume wa mwisho ndo atakuwa mume wake katika janna. Sharti wale waume zake wao wamekufa, si talaka. Sawa, hatuzungumzii juu ya talaka. Ikiwa waume zake wamekufa ndo hivyo. La pili, ulama wakasema ni yule ambaye atakayekuwa na akhlaq nzuri zaidi katika waume, kama ameolewa na waume wanne au watano, yule mume mwenye tabia nzuri zaidi, zawadi hiyo atapewa kwamba atakuwa mke wake katika janna. Sasa as-sahih, kaulu sahih ni kwamba mume wa mwisho ndo atakuwa mume wa yule mwanamke katika janna. Narudia kwa jumla, ikiwa mwanamke ameolewa na zaidi ya mume mmoja, ameolewa zaidi na mume mmoja, ima alipata akaolewa mume wa kwanza akafa, akaja akaolewa na mume wa pili akafa, akaja akaolewa na mume wa tatu akafa. Sasa huyu mwanamke ameolewa na mwanaume wa tatu wa Kiislamu, akiingia janna, huu mke atakuwa pamoja na nani? Wengine wakasema yule mume wa mwisho, wa kwanza, wa pili, wa tatu, yule wa mwisho ndo atakuwa mume wake. Kauli ya pili, yule aliyekuwa na akhlaq nzuri zaidi ndo atakuwa mume wake katika janna. Sasa tukimwangalia Zainab binti Khuzaima aliolewa na Tufail, Umm al-Mu'minin Zainab binti Khuzaima aliolewa na Tufail, aliolewa na Ubaida, akaolewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nani ndo mume wake wa mwisho? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika hao wote watatu nani aliyekuwa na akhlaq nzuri? So Rasul ameshinda. Kwa hivyo, kwa sababu hakuna aliyekuwa na akhlaq nzuri kuliko nani? Kuliko Rasul. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwa hivyo kaulu sahih, zimekuja kauli mbili kwamba mume wa mwisho au yule aliyekuwa na tabia nzuri zaidi. Kivovote, ikiwa mume wa mwisho, mtume atakuwa ndo mume wake. Ikiwa aliyekuwa na akhlaq nzuri, mume ndo atakuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam ndo atakuwa ndo mume wake katika janna. Hadha billahi tawfiq. Katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam unamtanguliza kuliko nafsi yako. Leo ukiambiwa utapigwa upanga ama Rasul sallam apige upanga, tutatakana tuseme tupigeni sisi, msimguse, kwa sababu imani yetu haikamiliki mpaka tumtangulize nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min mali wa ahlihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani yenu haitakamilika mpaka munipende kuliko nafsi yenu, kuliko mali yenu, kuliko familia zenu, kuliko watoto wenu, kuliko wazazi wenu, kuliko kila mtu. Katika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa mafundisho haya, Umar akasema, mimi bila shaka ya Rasulullah nakupenda kuliko kila mtu, kuliko mali yangu na kuliko kila kitu, kuliko mali yangu, kuliko wazazi wangu, kuliko familia yangu, kuliko watoto wangu, lakini nafsi yangu sijafika huko, Umar amesema. So Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, imani yako haiwezi kukamilika. Umar akakaa akafikiria radhiallahu anhu, akasema, Rasulullah, sasa nimeamua kwamba nitakupenda kuliko nafsi yangu. Na baada ya hapo masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapovamiwa walikuwa wakija wao wakijieka, wapigwe wao, waumie, ili mtume asifanye nini? Hilo la kwanza. La pili, katika janna Mwenyezi Mungu asema lahum ma yashauna fiha, katika janna kile kitu utapewa.
Na katika janna hakuna uhasidi, huyu alikuwa wangu, huyu alikuwa hivi. Wajua, baada ya hisabu, watu wakishapita katika sirat, watu wakiwa katika mlango wa janna, hapo kila mmoja anamaliza hisabu, anamaliza kisasi. Hakuna ambaye ataingia katika janna ila ushamalizana na mtu. Mathalan, mzee wangu umekuja ukanipiga kofi hapa duniani, tushafanywa hisabu, tunaambia tuingie janna. Hiyo sehemu kabla kuingia janna nakuja na kulipiza kofi yangu. Sijui kama umenifahamu. Ili tukiingia janna hakuna kuweka kitu. Sijui kama umenifahamu. Nikiamua kukusamehe nishakusamehe, nikiamua kulipiza hauingii janna mpaka tukae sawa. Fabinaan ala hadha, lazima tufahamu ya kwamba katika janna hakuna kuweka kitu huko ndani. Ndipo Allah anasema wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Kila mmoja na kiti cha ufalme, hakuna mtu anamwekea nyongo ama hasad ama kitu. Janna ni raha, hakuna dhiki, hakuna stress, hakuna uhasidi. Saa zingine ukiona kitu waficha, waogopa mtu akuona kufanya hasad. Hii yote hakuna janna. Kila mmoja yuko sawa katika janna. Na katika janna kumalizia, Mwenyezi Mungu asema lahum ma yashauna fiha, kila kitu unachotaka katika janna utapewa. Ukitaka wake 100 Mwenyezi Mungu atakupa, kwa sababu kila Ijumaa tutakutana na Allah. Kila Ijumaa tutakutana na Allah. Kisha Mwenyezi Mungu auliza, mumeridhia janna yangu? Mumeridhia janna yangu, niwaongezee kitu? Kuna kitu? Sasa wewe unakuja unasema Rabbi, nataka hii, nataka hii. Kila mmoja anaeleza.